Naitwa Simon Mkondya, ni mkurugenzi wa kampuni ya Greenhouse International Limited ambao ni sponsor kuu kwa ajili ya tamasha la Vocal Festival, lakini pia ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Vocal Limited. Kampuni yetu ya Vocal Limited iko pale Mlimani City. Kuna jengo ambalo liko opposite pale linaitwa Mlimani Tower. Ni kwamba tumeamua kuandaa tamasha la Vocal Festival kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaburudisha wana Morogoro, lakini pia kwa ajili ya kuburudisha Watanzania wote kwa ujumla bila kujali umri, bila kujali rangi na bila kujali kabila lolote. Ujue tamasha la Vocal Festival limekuja kwa ajili hasa hasa ya kuburudisha wakulima. Ndio maana tukaamua kufanya katika siku ya nane nane, na nane nane inafanyika pale Morogoro katika viwanja vya nane nane. Lakini kwa sababu tamasha letu linafanyika katika mida ya usiku, tumeamua kufanya katika uwanja wa Jamhuri hiyo siku ya tarehe 8 mwezi wa 8. Na huo uwanja wa Jamhuri utakwenda kufurika kutokana na ukubwa wa wasanii ambao tuko nao, lakini pia na uhitaji wa wasanii ambao uhitaji wa wananchi ambao upo pale Morogoro. Ni kwamba kampuni ya Vocal Limited iliweza kufanya utafiti wa wasanii gani ambao wanahitajika pale Morogoro, na kwa kupita katika mitaa mbalimbali ya Morogoro, msanii wa kwanza aliyehitajika sana ni msanii Khadija Kopa ambaye ni msanii kwa ajili ya taarabu. Lakini kwa upande wa singeli, msanii aliyehitajika sana ni msanii Mzee wa Bwaksi na msanii ambaye anaitwa Dulla Makabila. Msanii mwingine anaitwa Snura au Mama Chura. Lakini pia kama haitoshi, kuna msanii wa hip hop ambaye wanamhitaji sana Morogoro, na hajafanya show kwa muda wa miaka 4 pale Morogoro katika uwanja wa Jamhuri. Ni msanii Nay wa Mitego. Huyu msanii Nay wa Mitego, yeye tunampeleka pale kwa ajili ya kufanya mapinduzi makubwa sana ya kiburudani, lakini pia kutakuwa na search, yani kutakuwa na mchujo wa kupata vijana kutoka kila mtaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nao wanaweza kuingia katika sekta ya muziki. Tamasha hili la Vocal Festival 2019 ambalo linaenda kufanyika pale uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro linaenda kulenga sana katika kuhamasisha vijana waweze kufanya shughuli za kilimo biashara, lakini pia vile vile kuhamasisha vijana waweze kutunza mazingira. Ujue katika nchi yoyote, kitu cha muhimu ambacho kijana anapaswa kukifanya ni kitu ambacho kinaweza kikamfanya akaongeza uchumi wake au akaweza kupata fedha na kuishi kwa kutokana na hicho kitu. Kitu cha kwanza kabisa kwa nchi yetu ya Tanzania ni kilimo. Na tukisema kilimo tu inakuwa haitoshi, inabidi tuseme kilimo biashara. Na wataalamu wetu wa kampuni ya Greenhouse International Limited wataenda kuhamasisha watu jinsi ya kufanya kilimo biashara. Hicho kilimo biashara ni pamoja na ujenzi wa mashamba kitalu, yani greenhouses, lakini pia vile vile ufungaji wa mifumo ya umwagiliaji wa matone katika mashamba mbalimbali na bustani mbalimbali, na kama haitoshi ufungaji wa rain gun, yani mvua ambazo zinakuwa zinanyesha kwa kisasa. Kampuni ya Vocal Limited imeamua kabisa kufanya mapinduzi ya kiburudani. Ndio maana matamasha mengi yamekuwa yakiogopa Dar es Salaam, lakini kampuni ya Vocal Limited ikaamua kuleta tamasha la Vocal Festival Dar es Salaam kama tamasha la pili, ikiwa matamasha mengine huwa inakuwa ni tamasha la mwisho, ni kwa sababu ya kuiogopa Dar es Salaam. Sasa kampuni ya Vocal Limited inaamua kuleta tamasha la Vocal Festival 2019 Dar es Salaam kwa kuwa kama mara ya pili. Baada ya hapo tutaenda Muleba.
Tutaenda Mwanza, kisha tutaenda katika mkoa wa Iringa ambao pia ni mkoa wa kiburudani. Kwa mkoa wa Morogoro tunakuhakikishieni kwamba tutaenda kufanya vitu vya aina mbalimbali kwa ajili ya kusaidia wananchi, hasa wamama wajawazito, kwa sababu tuna shirika la Society Watch ambao ni shirika linafanya misaada kwa ajili ya wamama wajawazito na wale wenye uchumi wa kubembeleza. Lakini pia kama haitoshi, tutaenda kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo shughuli ya kusaka vipaji mtaa kwa mtaa, na kila mtaa tutaenda kufanya kampeni maalum kwa ajili ya kuhamasisha watu waweze kuhudhuria katika hiyo tamasha kubwa, Vocal Festival 2019. Na kama haitoshi, kila msanii ambaye atapatikana katika mtaa huyo, mitaa ya pale Morogoro, huyo msanii atawekwa katika mabango maalum pale Morogoro na katika sehemu mbalimbali za mji wa Morogoro kwa ajili ya kushiriki jukwaa moja la Vocal Festival 2019, ambapo atakuwepo Nay wa Mitego, ambapo atakuwepo Dulla Makabila, ambapo atakuwepo Mzee wa Bwaksi, atakuwepo Snura, atakuwepo Mama wa Mipasho, Khadija Kopa, atakuwepo na Konki Master, yani Dudubaya, na wasanii wengine ambao tutaendelea kuwatajia kwa kupitia hashtag yetu ambayo unaweza ukaitumia ambayo inaitwa Mzuka Uliokamilika. Na pia vile vile tuko na Instagram account ambayo unaweza ukapata taarifa zetu mbalimbali, ni inaitwa Vocal Festival 2019. Namkaribisha tena tajiri mfupi kwa ajili ya